Karibuni katika Saddam's Kitchen. Hivi leo tunaandalia French toast ama toast ya mkate wa mayai. Katika recipe yetu tutahitaji mayai haya matatu tunatumia. Vile vile tutahitaji sukari kidogo, tutahitaji cinnamon ama mdalasini kidogo, na kwenye flavor tutatumia vanilla essence. Pia tutahitaji mkate, chumvi na mafuta ya kupikia. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza. Bonyeza na kengele ile ili tukiweka video zingine za mapishi unajulishwa pindi zile video zinapokuwa tayari. Tutaanza na kuyapasua mayai yetu, kisha tutachanganya. Alafu tutaongeza cinnamon powder kidogo ama mdalasini, kisha tutaongeza sukari kidogo pia, kisha tutaongeza na chumvi kwa kiwango ambacho utataka, na pia tutaongeza vanilla essence kidogo. Kisha mwisho kabisa tutaongeza maziwa kidogo. Pia waweza tumia cream ikiwa uko nayo. Alafu tutaweza kuchanganya vyote pamoja. Kitakachofuata ni kuweza kuweka mkate wetu kwenye mayai. Mie hapa ninatumia butter toast, ni mkate wa Kenya, na ukiangalia vizuri na slices kubwa kidogo. Unahitaji mkate ambao uko na slices kubwa kidogo, alafu usiwe unavurugika rahisi. Kwa hivyo nitaweza kuweka mkate wetu kwenye mayai kidogo upande mmoja, kisha ugeuze, kisha niweke kando, kisha nitarudia vile vile na slices zingine. Kisha niweke kando. Nadhani hizo zimetosha. Kitakachofuatia ni nitaweka pan yetu ama frying pan kwenye moto, kisha nipatie muda iweze kupata moto. Kisha nitaongeza mafuta ya kupika kidogo. Kisha nitaongeza Blue Band, ama kama uko na butter pia waweza tumia. Nadhani mafuta yetu yako tayari, kwa hivyo nitaweza kuiweka ile mikate, kisha tutaipatia muda iweze kuiva. Tutaweza kugeuza mkate wetu, na ukitaka kujua kama imeiva, unapoigeuza mara kwanza unaona zile bubbles zinakuwa kubwa, lakini ukishaiva zile bubbles zitapungua, zitakuwa ndogo ndogo ama zile viputepute. Nadhani hiyo iko tayari, kwa hivyo nitaiondoa. Kisha utarudia procedure ile ile na mikate mingine yote iliyoko.
French toast zetu ndio hizo zipo tayari. Kwa hivyo shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii ya Saddam's Kitchen, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili tukiweka video nyingine za mapishi kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video inayofuata.